Imba hakuna, hakuna aliye kama wewe. Hakuna, hakuna aliye kama wewe. Daima hakuna. Walianda la mashaka ya Masaya. Walianda la mashaka ya Masaya. Halianda la masaka lianda la masika. Halianda la makalianda ya masete le Masaya. Halianda la makalia mashaka ya masete le. Halianda la makalianda ya masete le Masaya. Ikashaka la makalianda ya masika. Ikashaka la makalia masete le. Baba, ninasema asante jioni ya leo. Baba, nasema utukufu ni wako jioni ya leo. Baba, nasema heshima ni zako jioni ya leo. Baba, ninasema wewe ni Mungu jioni ya leo. Baba, ninasema wewe ni mfalme jioni ya leo. Asante kwa sababu unaenda kutenda. Asante kwa sababu umeshatupa baraka. Asante kwa sababu ahadi zako zinaenda kutimia. Asante kwa sababu ahadi zako zinaenda kutimia. Nami nashukuru kwa kuwa watoto wako tunaenda kuishi sawasawa na ahadi zako katika jina la Yesu. Ninapinga roho zilizotuvaa kinyume na mapenzi yako ili kutufanya tushindwe kutembea katika ahadi zako. Baba, ninaziteketeza kwa moto. Baba, ninaziangusha. Kutenda, unaenda kutenda Mungu wetu, unaenda kutenda Baba yetu, unaenda kutenda Mwokozi, unaenda kutenda mwaminifu. Ribo shaka ribo, ribo shaka ribo, ribo koriabo.
ATOC means All Times Outreach and Training Church, Church, Church.
Mungu anapomwahidi mtu anakuwa yuko anampa taarifa. Kwa hiyo pale ulipoahidiwa ulikuwa unapewa taarifa na Mungu. Anakupa taarifa kwa sababu kuna maisha unapaswa kuyaishi. Mfano, Mariamu alipewa taarifa, akaambiwa utazaa mtoto wa kiume, jina lake utamwita Yesu. Mariamu akauliza, tawezaje kuzaa mtoto wakati mimi sina mume? Malaika wa Bwana akamwambia, kivuli cha aliye juu kitakufunika, nawe utapata mimba. Kwa sababu hiyo kitakachozaliwa kitaitwa mtakatifu, mwana wa Mungu. Mungu anampa taarifa kwa sababu ajiandae na majira mapya, asije akajishangaa kwamba ana mimba akadhani ni uvimbe, asije akaona mimba akadhani ni tatizo la tumbo, atambue. Kwa hiyo taarifa, kwa hiyo ahadi za Mungu ni taarifa ya maandalizi ya msimu mpya. Mungu akikuahidi kitu hana maana kwamba ukijue tu, anamaanisha kuna mfumo mpya wa maisha uanze kuyaishi mbali na mfumo wa maisha ya kwanza uliokuwa unayaishi. Ndio maana ya Mungu kutoa taarifa. Waamuzi sura ya 13 mstari wa 7.
Nawe utamzaa mtoto mwanamume. Basi sasa usinywe divai wala kileo, wala usile kitu kilicho najisi, maana mtoto huyo atakuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni hata siku ya kufa kwake.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Umeona, anaambiwa, anapewa ahadi kwamba atazaa mtoto wa kiume, ila ni mlevi, asinywe divai, asinywe kileo. Mwanzo alikuwa anakula kila kitu. Baada ya kupewa ahadi na Mungu, Mungu anamwambia usinywe kileo. Kumbe basi Mungu anapokuwa anakupa wewe ahadi yake, anapokuja kusema na wewe kwamba nitakubariki, kwamba nitakuongezea, kwamba nitakupa 1, 2, 3, Anakuwa yuko anakupa maelekezo ya aina mpya ya maisha. Hapo ndipo uko unafuatilia ahadi zitimie. Jinsi ya kufuatilia ahadi, angalia Mungu amekuandaa kuwa nani. Akasema wewe ni mfanyabiashara, anza kufuatilia biashara gani ufanye. Usiendelee kukaa bila biashara wakati Mungu amekwambia wewe ni mfanyabiashara. Kwa hiyo Mungu anapokuambia ahadi yake, anataka ujiandae na kuishi aina mpya ya msimu ambao unakuja mbele yako. Kwa jinsi ya kufuatilia ni kusema Mungu ameniambia ni mfanyabiashara, basi kuanzia sasa natafuta biashara. Huko unafuatilia ahadi ya Mungu ya kusema wewe ni mfanyabiashara itimie. Ila ukikaa ukasema Mungu ameniahidi nasubiri, Mungu ameniahidi nasubiri. Ahadi ya Mungu ni taarifa kwamba anza kuishi maisha mengine tofauti na yale uliyokuwa unaishi, na anza kukiri ukiri mwingine tofauti na ule uliokuwa unakiri. Mimi nitaolewa na nani? Mimi nitazaa lini? Mimi sijui nitapata hela lini? Afu Mungu anakutokea na kwambia wewe ni tajiri, au wewe ni shujaa, au wewe utaolewa, au wewe utazaa. Maana yake anza kukiri kwamba asante Mungu kwa sababu naenda kuzaa mtoto. Asante Bwana. Kinywa chako kikiri ile ahadi. Ishi sawasawa na ile ahadi. Jiandae kisaikolojia kwamba unayo ile ahadi. Mungu akikuahidi imeshakuwa, lakini wakati na majira ndio unaosubiriwa. Na ndio maana anza kuishi kama mtu aliye nacho kile alicho. Kwa nini? Ni kwa sababu ni kweli unacho. Kinachosubiriwa ni nyakati. Paulo. Angalia kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 29 peke yake.
Kondeni, hiyo ndiyo uso wa nchi yote pia, na kila mti ambao matunda yake yana mbegu itakuwa ndivyo chakula chenu.
Ndio. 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 Soma mstari wa 5 sura ya pili. Hapakuwa na mche wa kondeni bado, wala mboga ya kondeni haijachipuka bado. Haijafanya nini? Kwa maana Bwana Mungu hajainyeshea nchi mvua. Kwa nini hajainyeshea? Wala hapana mtu wa kuilima nini?
Ardhi.
Mungu ameshaumba mboga za kondeni, lakini hapana mtu wa kuilima ardhi. Mungu amesha kuponya, lakini hapana kukukilia uzima. Mungu amesha kubariki, lakini hapana kazi, hapana aliyekuajiri. Mungu amesha kufanya mtumishi, lakini huna neno ndani yako. Mungu anasubiri neno liwe kwa wingi ili huo utumishi aliyokuandalia uweze kufanya kazi. Kwa kuna watu ambao wameahidiwa baraka na hata sasa katika kuzifuatilia wanatakiwa wachukue aina mpya ya maisha, wachukue hatua za kuishi maisha ya kile walichoahidiwa na Mungu, kwa sababu maana ya kuomba sawa na mapenzi yake. Mapenzi ya Mungu utayajuaje? Ni zile ahadi za Mungu kwako, ndiyo mapenzi yake. Akisema wewe ni mwinjilisti, mapenzi yake Mungu ni wewe uwe mwinjilisti. Akisema wewe ni mwanadamu ambaye utafanikisha wengi, mapenzi ya Mungu kwako ni hayo. Utayajuaje mapenzi ya Mungu kwako? Angalia anachokuahidi. Na yeye anasema katika kile kitabu cha Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5, anasema mkiomba sawasawa na mapenzi yake atafanya. Ili niombe sawa na mapenzi yake, ni lazima niyajue mapenzi yake. Mapenzi yake nitayajuaje? Mungu ameniahidi mimi ni mtumishi wake ambaye nitachunga. Kwa hiyo katika kuomba niombe vile mapenzi yake yalivyo, kwamba Baba, asante kwa sababu umeandaa maelfu ya watu niwalee na kuwaongoza katika njia iliyonyooka. Mimi sitakiwi nimwambie Mungu mbona watu siwaoni. Hiyo sio imani.
Kuomba sio kufuatilia ahadi za Mungu. Kufuatilia ahadi za Mungu ni kumwambia Mungu, umekwisha andaa maelfu ni wale. Ni swala la wakati na majira. Nami ninakushukuru kwa sababu wanakuja. Hiyo ndio imani iliyothabiti, kuomba sawa na mapenzi yake. Kwa unapofuatilia ahadi za Mungu, kumbuka Mungu aliniahidi nini. Anza kuomba ukikipokea na kushukuru kwa ajili ya kile Mungu alichokuahidia. Kama amekuahidi mchumba, sema asante Mungu kwa kuwa yupo, na hata sasa Bwana endelea kumlinda popote alipo, mbariki, mpe afya njema pale anapoenda kulala, Baba ukapaponye, kwa maana yupo. Hatusemi mbona Mungu simuoni. Hiyo sio imani. Ni hakika ya mambo yatarajiwayo, bayana ya yasiyoonekana. Kwa unataka kufuatilia ahadi za Mungu katika hatua hii ya sita, tambua katika kuyafuatilia yale Mungu aliyokuahidi ni pamoja na kuchukua hatua za kivitendo. Mungu anapokuahidi usikae tu, chukua hatua, fanya kile alichokuahidi. Akikuahidi, chukua na hatua za matendo. Kama amekwambia wewe ni mwimbaji, anza kuimba tangu hapo. Haijalishi sauti yako inakoloma kiwango gani, anza kujifunza kuimba, maana wewe tayari umeshapewa. Ni swala la muda tu, Mungu anaenda kuchochea karama yako. Lakini mtu atakayeahidiwa asifuatilie, maana amekaa tu. Mungu aliwahi kuniambia taimba, kwa anajua kuimba, ataota sijui ndoto, sijui anajua Mungu, sijui atamkurupuaje. Mungu anapokuahidi ni tangazo. Hilo ni tangazo kwamba anza kuishi maisha mapya. Ulikuwa unaenda hivi mwanangu, ila wewe sio huku, wewe ni wa huku. Ahadi ya Mungu ni sauti ya matumaini kwako kwamba jiandae na jambo jema linakuja. Kwa hiyo anza kujiandaa kwa kuchukua hatua za vitendo. Usikae bila vitendo usema Mungu ni mwaminifu atatimiza, Mungu ni mwaminifu atatimiza. Mungu anasubiri mikono yako, Mungu anasubiri kinywa chako, Mungu anasubiri miguu yako, Mungu anasubiri nguvu yako, Mungu anasubiri wewe uchukue hatua moja ili ile hatua ya pili iweze kukubariki. Tenda matendo yanayofanana na ahadi za Mungu kwetu. Mungu amesema ni mwinjilisti wake mkuu. Tachukua spika, taenda tahubiri, tarudi tasoma neno, taenda tahubiri. Maana ndio hatua za kupokea kile Mungu alichoniahidia. Lakini nikikaa tu Mungu ameniambia atakuwa mtumishi wa Mungu mkubwa. Wapendwa, hakuna mtu ambaye alilala usingizi akaamka maandiko yako kichwani yenyewe. Maandiko yanasomwa, maandiko yanafuatiliwa, ujuzi na ufahamu unaletwa na bidii. Leo naenda kumaliza Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 4 hadi wa 5.
Hata alipokuwa amekutana nao, aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba, ambayo mlisikia habari zake kwangu, ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku chache.
Mstari wa 8,
Lakini mtapokea nguvu kisha kuwajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi.
12 hadi 14.
Kisha wakarudi kwenda Yerusalemu toka mlima ulioitwa wa Mizeituni ulio karibu na Yerusalemu, wapata mwendo wa Sabato. Hata walipoingia wakapanda ghorofani walipokuwa wakikaa, Petro na Yohana na Yakobo na Andrea.
Ishia. Bwana Yesu asifiwe. Angalieni jamani, fuatilieni haya ninayowafundisheni, ili msije mkasema anatufundisha vitu vipya. Wanafunzi wa Yesu pia waliahidiwa, wakaambiwa mtapokea nguvu akija juu yenu Roho Mtakatifu. Tena akawakataza msiende kuhubiri, kaeni Yerusalemu. Baada ya kupokea ile ahadi, hawakurudi majumbani.
Hawakwenda kuvua samaki, hawakwenda kutoza ushuru, wakaanza kufuatilia. Roho Mtakatifu anakujaje ndani ya mtu? Kwa maombi. Roho Mtakatifu anakujaje ndani ya mtu? Kwa sifa. Roho Mtakatifu anakujaje ndani kwa neno. Roho Mtakatifu anakujaje? Wakaanza kuimba, wakaanza kuomba, wakasoma neno na kufunga. Wanamsubiri Roho Mtakatifu katika vitendo vinavyomvutia Roho Mtakatifu. Wangetoka pale wakaenda kulima, miaka ingepita hata mitatu Roho Mtakatifu hajashuka. Wangetoka pale wakaenda kuvua samaki, miaka ingepita hata 6 Roho Mtakatifu hajashuka. Roho Mtakatifu aliwahi sana kwa sababu alienda kuchukua hatua za kufanya vitendo vya ile ahadi. Wakakaa pamoja wakiomba.